Kuna watoto wakawa wanamwambia mama yao, baba hatupendi, kwa nini hatupi nafasi sisi tukakaa na yeye, akaja kusikiliza tunachokisoma, sisi twafanya nini shuleni, yeye time zote utamsikia yuko busy. Sasa yule mama alivyowajibu aliwaambia, baba yenu yuenda mbio kwa ajili yetu sisi, sisi tule vizuri, tuvae vizuri, tusome vizuri.
Tuvae.
Sasa unaona hapa tulivyokosea.
Ndio.
Sasa tunafikiria kwa kumlea kijana ni kumlisha na kumvisha.
Ndio.
Kwa hiyo niende mbio masaa 24, wavae vizuri, wale vizuri, lakini huku sijui wanachokifanya kitu gani, nimwachie mama.
Naam. Ndio. Naam.
Sasa hapa ndipo penye tatizo kubwa, ambapo hata mimi kuna wakati niliwahi kuuliza baadhi ya wazee, nikawambia, ikiwa sisi twalalamika elimu imeshuka, vijana wetu wanaanguka, hakuna, hawapati nafasi mzuri katika masomo yao, mfano ya form 4 na kidato cha 4.
Naam. Ndio.
Ehe, suluhisho nini? Wanasema sijui kuna kamati ya elimu. Sawa, ikiwa kamati ya elimu ni mbovu, sisi wazazi tuna nafasi gani?
Kweli.
Kwa nini hatuchukui uamuzi? Mimi ndo siku zote ninasema kuna baadhi ya mambo ambayo sisi tulikuwa vijana, mimi nakumbuka pengine miaka 12, 13 umri wangu, kulikuwa maeneo yetu kumeenea baadhi ya jamii ilikuja ambao si Waislamu, wakawa wanatengeza zile pombe za kienyeji na zikawa zimeenea mitaani na wanalima kwenye mashamba yetu, kwa sababu kulikuwa na mikoma ile, wakienda wakitengeneza pombe.
Naam. Naam.
Sisi vijana tukaamua tuwaingilie, tuwatie adabu. Na ikawa twatoka force vijana tunaingia mpaka kwenye mashamba. Siku nyingine twaweza kutoka siku mzima, tukatoka Lamu mpaka tukafika upande wa Kipungani kule tukisafisha. Serikali ilipojua ni vijana wa kimji, wao wakawa wanatupa polisi watu escort.
Ndio.
Kwa sababu waliona tusende tukapiga watu, kwa sababu walikuwa tukibeba mpaka mapanga.
Ndio.
Lakini waliona nini? Waliona hawa wameamua kweli.
Naam.
Kulikuwa na baadhi ya wazee wakituunga mkono, lakini si wazee wao pia walikuwa vijana, kwa sababu sisi miaka 13, 14, utakuta wengine miaka 30, lakini na wao 30 ni vijana, Bado ni vijana, kwa sababu ilikuwa wazee hawawezi, kwa sababu ni safari za miguu na ni mashamba shamba shamba shamba.
Naam. Bado ni vijana.
Sasa utakuta kwa sababu gani? Kwa sababu ilikuwa jamii imeamua kubeba ule mzigo. Serikali ndo akaona haiwezekani, madamu ni jamii, si hatuwezi kuipiga wala hatuwezi kupambana na jamii.
Ndiyo.
Lakini leo sasa kila kitu utasikia serikali ipo, kwani hawa watoto wa serikali ni wetu
Wetu.
Hili ndo hapa liko tatizo, ambapo wewe ukiniambia hii kamati ya elimu kumewekwa watu ambao hawakusoma, sisi kwa nini hatuchukui uamuzi?
Naam. Na wewe umesoma.
Asante. Sasa hili ndio liko tatizo kubwa, na ambapo mimi siku zote ninajiuliza, sisi nafasi yetu hivi sasa ni nafasi gani? Kwa nini tutakaa mabarazani tulalamike? Kwa hiyo tunatarajia nini?